Swali ya kwamba mtu unaweza jua namna gani umeokoka ukweli.
Sasa hii ni swali nzuri sana kwa sababu watu wengi wanauliza hii swali. Nafikiri labda ni swali la kwanza ya dunia nzima, mtu anasema ninajua nimeokoka ukweli namna gani. Na Biblia iko na mistari mingi sana kutuonyesha mitihani ya maisha yetu. So tunaweza kusema kweli kweli mtu anaweza kujua ameokoka kwa maisha yake, matendo ya maisha yake. Si kwamba matendo yanatuokoa, lakini ikiwa wewe ni Mkristo kweli, matendo yako yatakuwa kama Mkristo. Hata tuko na mistari nataka kusoma kwa kitabu cha ama waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, na tutasoma mstari wa 4 na tutafika mpaka mstari wa 10. Inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye, wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa, ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu. Na sasa kwa Kiingereza na kwa lugha ingine, kwa mstari wa 9 inatumia neno inasema practice. Mtu ambaye ni tabia yake kutenda dhambi. Unajua sisi zote tunaanguka, sisi zote ni wenye dhambi. Na hata labda leo sisi tutakosa, tutatenda dhambi. Lakini maana yake hapa ni watu ambao ni tabia yao kutenda dhambi. So sasa unaweza kuhakikisha wewe unajua Mungu namna gani? Ikiwa ni tabia yao kutenda dhambi, Biblia inasema ni wewe ni mtoto wa Ibilisi. Lakini ikiwa tabia yako ni kutenda haki, wewe ni mtoto wa Mungu. Na pia ni mistari zingine hapa kwa kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 15 hadi 20, na hii ni mzuri sana. Hii ni mtihani ukweli kujua maisha yako. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miba au tiini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauweza kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mtu usizozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtatambua. Sasa hii ni rahisi sana. Ndizi, miti ya ndizi hawezi zaa machungwa, sivyo? So wewe unaweza kujua ni miti ya machungwa namna gani?
Wakati unaona machungwa yakitoka.
Ndio. Sasa hakuna tofauti ya Wakristo. Wakati unaona matunda yao unajua hawa ni Wakristo. Na pia hawezi kuendelea kuzaa matunda mazuri kwa muda ikiwa hawa ni fake. Na ninashangaa kwa sababu Yesu anaendelea kusema kwa 21 mstari ya mlango wa 7, Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa anaendelea kusema watu ambao wamefanya miujiza, wamefanya maajabu, wamefanya kwa jina la Yesu. Sasa anaongea kuhusu nani? Anaongea kuhusu mapastors, watu ambao wanasema wanajua Yesu, watu ambao wanasema hawa ni Wakristo. Na anasema si kila mtu ataingia mbinguni. So sasa ni uhusiano pamoja na Yesu Kristo. Na wakati unajua Yesu Kristo kweli kweli, utafanya mambo mema, utazaa matunda mema kana anasema. Na pia mafikirio yako kuhusu dhambi na kuhusu Yesu itakuwa vizuri. Ikiwa unafikiri unaweza kuwa Mkristo na unaenda kanisa kila Jumapili na uko sawa, na Jumatatu hadi Jumamosi unaishi kama dunia, kama msioamini, tasema pole sana, lakini matunda yako ni mbaya. Wewe si Mkristo kweli, wewe ni fake. Lakini sisi tunaweza kujua kabisa, tunajua yeye na ako na mitihani mingi hapa, na ni kubadilisha maisha tu, mafikirio yako na moyo wako. Umepata majibu?
Nimepata jibu kabisa.
Sawa sawa.